Naomba nikwambie tu ya kwamba technology inazidi kupiga hatua. Yule co-founder na CEO wa Tesla Elon Musk anakuja na technology inaitwa Neuralink. Hii ni technology ambayo itamwezesha mtu aliye paralyzed kuweza kutumia smartphone tena kwa haraka zaidi kuliko mtu anayetumia vidole. Karibu sana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye anakuambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi tu ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu kabisa tunasema tech in Swahili. E bwana, ni kwa muda sasa Elon Musk yupo kwenye utafiti juu ya technology ya Neuralink. Hii ni technology ambayo itamwezesha mtu aliye paralyze mikono au hata kama ni mwili mzima kuanzia shingoni kwenda chini miguuni kuwa na uwezo wa kutumia smartphone vizuri kabisa tena kwa haraka kuliko mtu wa kawaida. Kitu ambacho kinafanyika kwenye hii technology ya Neuralink ni kwamba inachukuliwa chip maalum inapandikizwa katika ubongo wa yule mtu aliye paralyze. Hiyo chip ina connect na ubongo, kisha yenyewe ina Bluetooth ambayo inakuwa connected na device kama vile smartphone. Tayari mpaka sasa imeshafanyiwa majaribio, japo sio kwa binadamu. Amechukuliwa monkey ama nyani wa miaka 9 akapandikizwa hiyo chip, kisha akawekwa acheze game ya ponchi kama ambavyo inaonekana hapa. Huyu nyani ameambiwa acheze hii game, akiweza kucheza vizuri anapewa ndizi. Mwanzoni aliwekewa padi zile joystick akidhani labda mkono wake ndio unacheza ile game, lakini kwa muda wote ule haukuwa mkono wake, alicheza kwa akili yake tu. Yani kabla hajamove mkono tayari action imefanyika, na baadaye wakamtolea ile joystick, lakini bado akaendelea kucheza ile game. Elon mwenyewe alitweet kwenye page yake ya Twitter akiandika kwamba product ya kwanza ya Neuralink ambayo inamwezesha mtu aliye paralyzed kuweza kutumia smartphone. Yani mtu huyo akiwekewa hiyo chipu, yeye anachotakiwa kufanya ni kufikiria kitendo anachotaka kukifanya kwenye hiyo simu na kisha kinafanyika. Na of course baada ya kuwa nimepata habari kuhusiana na hii technology, nimenibidi nifikirie vitu vingi sana, na moja kati ya vitu ambavyo nimegundua ni kwamba hii technology itakuwa ni vizuri kama ikitumika kwa mtu ambaye ameparalyze tu. Najua tayari umewaza vipi kwa mtu ambaye hana tatizo lolote. Naomba nikwambie tu ya kwamba haitokuwa vizuri ikitumika kwa mtu ambaye hajaparalyze. Yani just imagine una mikono yake unafanya kazi vizuri na una miguu ambayo inafanya kazi vizuri, lakini hutaki kutumia mikono yako, hapo unaelekea kwenda kujilemaza, kwa sababu utajilemaza viungo vyako. Yani utakaa na simu yako lakini mikono utakuwa hauitumii. Lakini pia kitu ambacho nimefikiria ni kwamba vipi kuhusu smartphone ambazo zitakuwa zimetumika? Je, ni smartphone zozote ambazo hizi zipo sasa hivi pia unaweza kuzitumia ama kutakuwa na smartphone special? Jibu ni kwamba hakutokuwa na smartphone yoyote special. Smartphone yoyote ambayo upo nayo ukishaikiwa hiyo chip kwenye ubongo wako utaweza kutumia hiyo Neuralink. Ila swali ni kwamba je, ni kweli kabisa tunahitaji hii technology? Kwangu mimi naweza kusema kwa asilimia 40 ndiyo tunahitaji, na kwa asilimia 60 hatuhitaji hii technology. Asilimia 40 kwa nini nasema ndiyo tunahitaji? Kama itakuwa ni kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye matatizo, basi tunahitaji sana hii technology. Lakini asilimia 60 nasema hapana. Kwa sababu gani? Kama itakuwa ni technology ambayo mtu yoyote anaweza akaekewa, mimi kwangu si hafiki, kwa sababu tunakwenda kuwalemaza watu. Lakini pia nasema hapana kwa sababu kama yupo mtu ambaye ameparalyze, lakini huyu mtu anahitaji kupata mazoezi kidogo tu ili aweze kukaa vizuri. Just imagine huyu mtu anatakiwa kupata mazoezi kidogo, leo hii unakuja unamwekea chip ambayo akiitumia anapata umbea wote wa Instagram tena bila buguzi yoyote. Amini ya kwamba huyu mtu anakwenda kulemaa zaidi, kwa sababu hatakuwa na time ya mazoezi, lakini pia hatakuwa na time ya kushirikisha mwili wake, kwa sababu tayari ana uwezo wa kuingia kwenye smartphone akacheza hata kama ni game, akaingia Instagram akatype, akafanya kila kitu, kwa sababu hii itakuwa ni zaidi ya ulemavu. Chukulia mfano tu kwa watu ambao ni wazima, inafikia hatua wanataka kugongwa na gari, wengine wanaunguza mpaka vyakula manyumbani kwa sababu ya smartphone, na hawa sio walemavu. Sasa mtu ambaye ni mlemavu ameparalyze, ambaye anahitaji mazoezi, leo hii unamwekea chip ambayo inampa access ya yeye kutumia ubongo wake tu, hatoshirikisha tena viungo vyake, na huyu mtu namuona anakwenda kuparalyze permanently. Bwana, hayo ni maoni yangu. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi tu ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu kabisa tunasema tech in Swahili. Washikaji zangu, naomba niwaambie tu ya kwamba nipo na Twitter pia, natumia Snashtz_. Hakikisha unakaa na mimi kwenye Twitter kwa sababu vingi sasa hivi vinapanda kupitia Twitter pia. Lakini Instagram na TikTok nipo natumia Snashtz. Asante sana.